Mimi ni Dr. Flora Lauwo kutoka jijini Mwanza. Nikushukuru sana kuwa nami kwenye mengi ambayo kupitia mikono yangu umekuwa ukiyaona na mengi mengine ambayo tumekuwa tukifanya kufikia jamii yetu ya Kitanzania. Kwa hiyo nikukaribishe sasa tuendelee kuwa pamoja kwenye hiki kipindi kipya kabisa, Flora's Kit. Usiache kufuatilia kipindi hiki kizuri kinachokuletea elimu ya afya na mengi mengine. Ya mtazamaji, ni Flora's Kit inayokujia hewani kwa wakati huu kutoka jijini Mwanza, na hapa tunakwenda kuongelea mambo mazuri sana juu ya afya yako wewe na familia yako. Una shida ya sukari, tezi dume, vidonda vya tumbo, mifupa, uzazi kwa wanawake au wanaume, yaani una changamoto yoyote ilete kwetu ili tukushauri, lakini vile vile tukusaidie. Leo sitaki kuzungumza sana, nataka nikuache na shuhuda za watu ambao wamepita DDF Herbal Clinic, lakini kabla sijakwenda kukuacha na wale waliopita DDF Herbal Clinic, kuna wale wateja wetu wengi ambao wamefaidika na Marine Collagen. Marine Collagen tunakupatia, lakini unachagua zawadi katika hivi vitu unavyoviona hapa. Unapata zawadi ya lotion ukitaka, au unachagua rejuvenating, wote mnaonitizama mnajua, au unachagua zawadi ya toner, unachagua scrub, unachagua cleanser au miracle uji kwa bebi wako au kwa familia yako. Kwa hiyo wewe ambaye sasa unajua ejigo, Gen Z wanasema ma ejigo, ushaonekana ejigo. Wrinkles zinaondokana na bidhaa zetu pamoja na collagen. Nisizungumze sana, ninakuacha na wale waliopita kwetu kwenye kliniki yetu ya DDF Herbal Clinic. Then utatupigia simu kwa namba unazoziona hapo kwenye runinga yako. Hakuna furaha kama pale unaporudisha tabasamu la mtu. Niko na handsome boy hapa. Unaitwa nani?
Naitwa Leonard Ngasani,
Leonard, umetokea mkoa wa Geita. Wapi tena pale?
nimetokea mkoa wa Geita Chato.
Chato. Hebu nikuulize, nini kilisababisha uje kwetu? Changamoto yako ilikuwaje, na baada ya kuja kwetu unaona kuna nini kimetokea?
Aha, changamoto yangu ilikuwa ni mgongo. Nimepita hospitali mbalimbali, lakini changamoto yangu ilikuwa haijatatulika. Nimepita hospitali za kijeshi, hata huko shuleni nilikuwa nahangaika kweli. Mimi niliumia nikiwa form 5, tukiwa tunapandisha majunia ya mpunga, lakini bahati mbaya nikateleza mgongo wangu nikawa nimeshtuka. Hata walikuwa wananipiga x-ray wananiambia namba 4 na namba 5 pingili za mgongo zilikuwa zimechengana. Lakini namshukuru Mungu, siku moja dada yangu akanipigia simu akaniambia, we changamoto yako hiyo ya mgongo inatatulika kwa Dr. Flora Mwanza. Nikabaki hapo kadi ya siku zinavyoenda, nikasikiliza tatizo. Siku moja ikabidi niamue nije wapi, nije Mwanza. Nimefika hapa Mwanza, tatizo langu lilikuwa kubwa kweli, nilikuwa naumwa kweli kweli. Siku ya kwanza nikafika, nikawekwa kwenye mashine, wakanitibu. Siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, lakini nikaanza kujisikia unafuu. Namshukuru Mungu. Pia kadri ya siku zilivyokuwa zinaenda, nilianza kujisikia vizuri hadi siku ya leo naondoka. Namshukuru Mungu, namshukuru na washukuru wazazi wangu, namshukuru pia Dr. Flora, pia hata wasaidizi wake walioko sehemu mbalimbali, walioko Dar es Salaam, walioko Njombe, Makambako. Tuwashukuru kweli, wanatoa huduma nzuri. Hata watu ambao tunakuja hapa tunapona, tunarudi tukiwa salama. Ukweli kabisa, mimi nilikuwa siwezi kulala kifudifudi, nilikuwa siwezi kuinama, nilikuwa siwezi hata kusimama kwa muda mrefu, lakini saa hizi namshukuru Mungu, narudi nyumbani Chato nikiwa salama kabisa.
Mungu anakupenda. Ni wakati ulikuwa ukikaa darasani ulikuwa unapata changamoto gani?
Wakati nilikuwa nikikaa darasani nilikuwa napata changamoto nikikaa tu hivi kwa muda mrefu, yaani nasikia yani mgongo kama unachoma fulani hivi.
Ulikuwa unapata ganzi miguuni? Ganzi ulikuwa upati?
Mshoti nilikuwa sipati jambo.
Na ulikuwa ukilala kifudifudi, maumivu yalikuwa sehemu gani?
Nilikuwa nikilala kifudifudi, maumivu nilikuwa nayasikia yani yanaenda kama sehemu za kwenye miguu hivi, sehemu za kwenye miguu.
Babako anaitwa nani na unamwambia nini? Maanake amepambana, unajua eh? Anaitwa nani?
Baba yangu anaitwa Ngasani Mkono Msima.
Ngasani.
Ndio.
Unamwambia nini mzee?
Namshukuru sana, ameweza kunilipia gharama zote nilizozitumia hapa. Aisee, Mungu ambariki, amjalie maisha.
Ndoto yako ya baadaye nini? Maanake najua unaenda chuo sasa.
Mimi ndoto yangu nitaenda chuo, lakini kwa muda, lakini baadaye nitaenda jeshini.
Unapenda kuwa mwanajeshi?
Ndio.
Nipe tano mwanangu.
Asante sana.
Asante sana, ukienda Geita wasalimie. Umepata familia nyingine huku, sawa?
Ndio.
Nitaanza na mzee wangu hapa, naanza naye ambaye ametumia bidhaa zetu, anakwambia nguvu ilikuwa kitonga, nguvu ya chumbani kitonga. Tumsikie. Tezi dume ikikuandama nguvu inakwenda chini. Naomba okay.
Halo,
Wanasalimiaje nzeze? Wanasalimiaje kile cha Tanga kwenu huko?
ndio hicho cha Tanga, mzee Nukazeze, mzahumua zeze.
Nze nkazeze nze
Mzee Nukazeze maana yake mmeamkaje? Mzahumua zeze maana yake mmeshindaje?
nze nkazeze.
Kwa sasa hivi tumehumua zeze.
Mimi nitakuja kuongea matusi bure, Watanga waniue. Naomba tuishie hapo hapo. Asalamu alaikum kaka.
Haya, hamna neno. Wa alaikum salaam.
Unaendeleaje babangu?
Nashukuru, naendelea vizuri. Mnaendeleaje na nyinyi?
Sisi tunaendelea vizuri. Nilifurahia sana simu yako ya juzi ukiniambia nguvu ya ndani kwa mama ilikuwa kitonga, sasa hivi imeinuka.
Ndio.
Hebu nikuulize kwanza, unaendeleaje na lile swala lako la kwenda maliwato mara 10 kwa usiku mmoja?
Na sasa hivi mbona hali imerudi ya kawaida tu. Ni kulala saa 3, ni kuamka saa 11, saa za kawaida zile ambazo ukipata haja ndio kumekucha.
Asante Mungu.
Ilianza mara tatu, ilianza mara tatu, ikaja mara tano, ikawa hivyo mpaka imefika sasa hivi mara moja.
Kwa unaweza kuingia kulala na ukatoka mara moja kwenda kujisaidia.
Yaani nikatoka mara moja tu usiku na asubuhi nikamalizia, aidha ikawa ni mpaka asubuhi moja kwa moja. Nashukuru hali inaenda vizuri mno.
Lakini shehe, kuna kitu kimoja uliniambia kwamba watu wengi wanaosumbuliwa na tezi dume mara nyingi nguvu za yani function yake na mama.
Ndio. Ndio.
Nikisema hivyo umeshaelewa kwa sababu kuna watoto wanaangalia TV pia.
Ndio.
Kwa sasa unaendeleaje?
Ile hali imekuwa ya kawaida sasa, imerudi mwenyewe najuta kama iliyorudi jana, kwa sababu nguvu imerudi kama ya mwanzo au zaidi.
Miaka mingapi unayo kwa sasa?
Sasa hivi ni 3 mpaka 4 nafikiri.
Wacha nikuulize swali. No, yani wewe una miaka mingapi ya kuzaliwa?
Mimi na miaka mingi 64.
64. Bado unadai kabisa.
Na 64, kwa hiyo ndio ndio.
Wacha nikuulize swali hapa la kizushi. Mwanaume anapokuwa anakosa nguvu za kiume wanasema zinaweza zikamsababisha yeye kufa haraka.
Ndio. Inachangia hiyo ndio.
Kwa nini?
Kwanza anakuwa na wasiwasi sana, anageuka anakuwa na chukichuki, hata kana wenzake wakisema maneno anasema yeye, wakikaa njama tu pembeni, kwa kuwa anajua ana mapungufu. Sababu nguvu za kiume kwa wanaume ndio wanaume mwenyewe, zikipungua hizo hata kazi akifanya haelewi. Zinachangia hiyo.
Na kwa upande wa tezi dume, mwanaume ambaye amepata changamoto ya tezi dume, na yenyewe inaweza ikachangia pia kutokuwa na amani na kupoteza uhai kwa haraka.
Si kila saa anakaa tayari mawazo yako vile huku nguvu. Tezi dume lina mambo mengi. Hoja zikatoka yenyewe, aidha saa nyingine ajikute tu hata akienda chooni akifika hajafika tayari ameshajikojolea. Kwa hiyo anakuwa na wasiwasi hata akiwa na wenzake akili haitulii, maana hapa ni ananijua kwamba ushajikojolea hapa, basi anakuwa tayari hana amani. Kwa hiyo vyote hivyo vinagusa kumpunguzia amani.
Leo ni mara ya pili ninazungumza na wewe kwenye ushuhuda wa tezi dume. Hebu tukumbushe wewe ulifikia hatua gani kabla hujaanza kutumia dawa zetu?
Ndio. Mimi nilifikia hatua mpaka mbona mimi naweka mipira, sababu ilienda hali ya kwanza ile ikawa mkojo unaziba, mara mkono unatoka kidogo, ikafikia kuwasha taratibu mpaka ikafikia kuwasha kwenye kiboko. Ndio nilipopata matangazo ya dawa zenu sasa nikaamua kuingia huko. Ndio tangu nitumie hizo, baada ya kutumia dawa nyingi, nimetumia nyingi hospitali za asili hizo, watu wengi wao Wanauza, lakini haikupata. Ila nilipofika kwenu ndio ikafika moja kwa moja. Sasa kama nilikuwa nimepoteza muda, mpaka nikajiuliza hawa walikuwa wapi hawa, mpaka nisiwapate mapema, nimepoteza gharama nyingi na kuja kuponea kwa dawa hii ambayo kama ya utani utani.
Lakini mwanzo uliniambia ilikuwa inakutesa kwenye matumizi, na nikakwambia kwa sasa lazima uendelee kutumia angalau viwili kwa siku.
Ndio.
Kwa sababu ile ni chakula, sio dawa, ni chakula. Mwanzo uliniambia ulikuwa ukiona unahisi kutapika.
Sawa. Ndio.
Sasa hivi vipi?
Ndio, hali imekaa sawa.
Unatumia ukiwa umeshiba.
Imekuwa ya kawaida.
Unakuwa
Imekaa sawa na dawa ninakunywa, naona hali ya kawaida pia.
Mwenyezi Mungu akubariki shehe.
Amina, amina.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia.
Naam, ndio sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri na wenye afya.
Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Hebosop, Buji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya.
Lakini pia Miracle Uji ni uji wa maajabu, unasaidia pia kuongeza hamu ya kula na unanenepesha. Bidhaa za Nifo zinasaidia watu wenye presha, sukari, saratani, inaimarisha mifupa na mifupa inayouma. Zinasaidia pia kuongeza nguvu za kijinsia na kadhalika.
Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania.
Nifo Products chini ya mkurugenzi wake Dr. Flora wameambatana na madaktari wa kupima afya na vifaa vya mazoezi. Kwa mawasiliano piga 0759665555 au 0654777778. Pia follow Instagram yetu flora_nitetee2, Nifo Beauty College na Nifo Products.
Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie.
Zungumza na moja kati ya watu waliotumia bidhaa zetu na bidhaa hizi zimemsaidia kwa kiasi kikubwa. Huyu ni mgonjwa ambaye sijawahi kuonana naye, lakini alivyonihadithia kuhusiana na alivyokuwa anateseka, niliangalia nimpe nini ili kuweze kumreboot aweze kurudi kwenye afya yake ambayo iko salama kabisa. Kwa hiyo nitajaribu kwenda kumpigia mama ambaye ni mke wa mgonjwa atuambie baada ya kutumia bidhaa zetu ameona nini na mume wake anaendeleaje.
Halo mama.
Halo, salamu alaikum mama. Sasa niko hapa, niko kwenye kipindi, natamani Watanzania wengine wasikie baba alivyotumia bidhaa zetu, ameendeleaje na alikuwa na changamoto gani mwanzo na sasa hivi changamoto yake imefikia kiasi gani.
Sawa.
Karibu mamangu mzuri.
Mzee, kwa kweli sasa hivi hali ya afya ilipofikia wiki ya pili, wiki ya kwanza ile Mwenyezi Mungu amefanyia wepesi.
Hivi alikuwa na tatizo gani mama?
Kunyanyua, tatizo lake ilikuwa stroke.
Alikuwa na tatizo gani? Alipooza.
Alipooza mguu na mkono.
Na alikuwa amekaa bila kutembea kwa muda gani?
Alikuwa amekaa bila kutembea kama miezi 6.
Miezi 6.
Bila kuweza kusimama, nimshushe, mbebe. Yaani hali ilikuwa inapotea inarudi, mnamshusha, mnambeba. Tuseme ni mwaka mzima.
Mwaka mzima.
Katika hali hiyo ya kumshusha kubeba, maana nimeshampata mara mbili. Basi baada ya hapo ndio sasa tukaanza tiba.
Mkapata namba zangu, mkaongea na mimi, nikaanza kuwahudumia.
Ukaanza kuhudumia. Hawezi kusimama kwamba tumpime urefu wala uzito. Ukasema apigwe tu picha, ukatumia picha, ukakadiria mwenyewe, ukamwandikia dawa. Ukaanza dawa, ukasema hizo dawa unataka zichukue wiki 2 ili utupigie simu tena. Wiki ya kwanza ukanipigia simu. Mzee akawa akiamka, akikaa, ukinyanyua anasimama, anaanza kuchukua fimbo yake, anatoka nayo kwenda kuzunguka zunguka mwenyewe,
Mwenyewe, kitu ambacho alikuwa hawezi.
kitu ambacho alikuwa hawezi.
Kuna siku niliongea na wewe mama, ukaniambia Flora, leo mzee ameniambia nimshike mkono, nikamshika mkono akasimama.
Sasa wiki ya pili Nilipofika sasa akawa sinyanyui tena. Labda umeamka umemwacha amekaa, nashangaa kashaamka mwenyewe, kachukua fimbo yake, anatoka mwenyewe, anatembea, anarudi, anakaa, anafarisha miguu yake mwenyewe kitandani, ambapo ni kitu ambacho alikuwa hawezi. Ni mpaka ushushe miguu, akitaka kulala umparishe, akitaka kushuka kojoe umshushe, aite tena sana kama uko utoa mbali na yeye. Ndio ilivyokuwa maisha yake yote ya kila siku.
Mungu ni mkubwa sana. Hebu mama, tuende kwenye upande wa sukari. Tatizo lake la sukari. Sukari yake sasa hivi inasoma ngapi?
Sukari yake kwa kweli inang'ang'ania kwenye 6. 6 point, labda 6.0, 6 labda point 2, 6 labda hata iko kwenye 6.5, yani iko kwenye 6.
Na kipindi cha nyuma kabla hajaanza kutumia bidhaa zetu ilikuwaga sukari yake ilikuwa ngapi?
Ilikuwa haina uhakika, leo utakuta iko 8, kesho 9, kesho 10, mara irudi ifike 5, mara na nyuma kabisa ilikuwa inafika mpaka 10 na mpaka 20 na ndio dokta akasema, dokta wa sukari akasema kwamba awe anakula vyakula vya protini, asile wanga.
Lakini kwa sasa sukari yake at least imerudi sasa inakuwa 6, inachezea hapo kwenye 6.
Hapo kwenye 6 kwa kweli ndio imeng'ang'ania. Hata nilisema leo nitakupigia simu kuambia sukari ya babu ng'ang'ania kwenye 6. Sasa leo katika uji wake ule wa dawa ule nikachanganya na yale makapi ya maji ile ya kunywa ile.
Ile Miracle chai.
Niambia kwamba nichanganyie.
Miracle chai.
Niambia ukichanganyia usimpe baba kidonge. Kwa sababu sukari inaweza ishuke sana.
Nilikwambia yani at least kabla hujampa dawa umpime sukari kwanza. Ukiona sukari yake iko 6, 5, 4, unaweza ukampigia daktari wake akakushauri leo mpe dawa ya sukari au usimpe dawa ya sukari.
Sawa, kwa hiyo nimepata ushauri wako. Kila nikiamka lazima nimpime kabla hajanywa dawa, maana anakunywa asubuhi kwa asubuhi.
Na sasa hivi ulikuwa unampa dawa ya sukari mara mbili?
Mara tatu.
Mara tatu.
Alikuwa anakunywa milimita gramu 1500 kwa sababu alikuwa anakunywa asubuhi saa 8, saa 4 za usiku.
Mara tatu.
Ulipoanza ukaniambia hapana, mpe kwa kutwa mara moja, endelea na dawa zangu. Kana mpa kwa kutwa mara moja asubuhi tu, nikaona sukari inazidi kushuka. Nikawa nampa punje moja tu kwa kutwa mara moja.
Sasa nikuombe kitu mama, tufanye hivi mamangu mzuri, kwa sababu sukari ya baba sasa inaenda kubalance. Kwa maana hiyo tumeshaliwini kongosho. Kongosho likiingiliwa changamoto ndo sukari inapanda sana. Kwa hiyo nitakuomba sasa umpeleke kwa daktari wake ili apime, daktari ashauri ni nini kiendelee, kama atamsitishia dawa za sukari au kama atampunguzia dozi, ili baba sasa sukari yake asije tena akatumia dawa ya sukari huku anatumia dawa ambazo zimeshamsaidia kubalance sukari, alafu ikaende tena ikamletea shida nyingine. Ni vizuri tumuone pia daktari wake, si ndio mama? Namtukuza Mungu kwa ajili yenu mama.
Tena anaendelea vizuri, afya yake iko vizuri, isipokuwa mwanae alipata changamoto hapa katikati, moyo ulimsumbua sana.
Niliongea naye nikamwambia nikija da nitamuona, lakini nikamsisitiza mpeleke hospitali.
Alifanya hivyo.
Mama nakushukuru.
Anashukuru sana sana.
Kweli.
Mimi akimuuliza nikimuelewa shemeji yake anavyoendelea, kaambia dada kazana na dawa, Mungu atamtendea.
Nawapenda sana mama, nikija da lazima nimuone baba, lakini usisahau kwenda dukani pale kumchukulia hiyo dawa nitakayoinunua, mafuta yale ya parachichi ambayo nilikwambia na wewe unatakiwa kuyanywa. Kwa hiyo utakapopata nafasi nenda tu pale, mimi nitanunua hiyo chupa moja kwa pesa yangu. Huyu anaitwa Winifrida. Hivi umetokea mkoa wa Mara au Nzega?
Nilivyokuja hapa nimetokea Nzega. Nilitoka mkoa wa Mara nikaenda Nzega.
Kwa hiyo familia ya wazazi wako ndio wako Nzega. Hakuna sijakosea. Kwa familia ya baba, mume, Mara. Jamani, huyu anaitwa Winifrida. Winifrida, twende mbele turudi nyuma. Unakumbuka ulipokuja ulikuwa ukoje?
Ndio, Nilikuwa hivi kwa kweli.
Ulikuwaje? Ulikuwa kama robot.
Kama robot.
Yaani alikuwa anatembea kama robot. Ni huyu jamani, nimewaambia tulienda kufanya kipimo cha x-ray, tukaangalia shingo, lakini shingo ikawa haina changamoto kubwa kama kila alichokuwa anapitia. Kwa hiyo nilichokifanya kama nilivyowaambia, nilimlaza Winifrida, nikafanya nini kwenye mgongo wako?
Kanichua
Nikakuchua kwa kutafuta pengine inayouma.
Ni kweli.
Tukagundua una sehemu tatu. Sehemu ya shingo, chini ya shingo, alafu katikati ya mgongo na wapi na chini.
Mgongo na chini.
Tukaanza zetu matibabu kwa mitishamba, shoga yangu. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, akaanza kugeuka mwenyewe.
Tatu, kugeuka.
Leo ni siku ya tano tuko na Winifrida. Winifrida ni mzima. Hebu tuambie kwanza, changamoto ilianzaje mpaka ukakaa kama robot?
Changamoto ilianza kwa sababu nilikuwa naumwa, ili shingo lilikuwa linaniuma, lakini nikawa sizingatii, bado naendelea kubeba vitu kichwani kama vitu vizito hivi. Kwa hiyo shingo ikaendelea kuwa inaenda upande, inaenda upande, basi mpaka nikawa ni wa upande, nikawa siwezi kubeba chochote, yaani mimi ni hapo hapo. Kwa hiyo nikikaa siwezi kuinama, siwezi. Sasa mambo ya vijijini, unapuliza moto ukiinama mpaka ushikilie hivi ndo unyanyuke. Lakini kwa kweli kwa sasa hivi nina uwezo wa kuinama hivi na nikanyanyuka bila shida.
Nafasi za masomo ngazi ya cheti katika kozi zifuatazo: kozi ya ususi, hair dressing, kozi ya urembo, makeup, kozi ya mapambo, decoration na kozi ambatanishi zinazomsaidia mwanafunzi kuongeza ufanisi katika fani anayochukua. Kozi ya Kiingereza, English course, mawasiliano, communication skills, ujasiriamali, entrepreneurship. Nikukumbushe, kozi hizi zote zinatolewa bure kabisa. Ada zetu ni nafuu na chuo chetu kimesajiliwa na NACTVET. Kwa mawasiliano tupigie simu kwa namba 0677555550. Nyote mnakaribishwa.
Ya mtazamaji wangu, umesikiliza kuanzia mwanzo na hapa tunakwenda ukingoni, lakini ninafurahi kwa wale ambao wamepita kwetu. Umesikia shuhuda mbalimbali kwa wale waliopona. Tupigie simu, hata umepiga simu mara moja mara mbili haijapokelewa, piga tena. Simu ni nyingi sana, lakini tunajitahidi kuzipokea. Asante kwa nyie wote ambao mmetufuatilia mwanzo mpaka hapa mwisho. Nyuma ya kamera nikiwa na dogo langu, mtoto wangu anajiita Gen Z, sio mwingine ni Dulo. Bye bye.